Now plate number, ukiona mtu hivyo ni shetani, ni monitoring spirit. Unafuatilia plate number ya gari yangu kwa ajili ya nini? Unataka kuniua? Ni kama masikio ya watu yalikuwa yanasubiri yasikie gari imemfanya nini. Unajua unatakiwa uoge ili nyota ing'ae. Mtu anakupaje gari bure bure? Natembea, lakini niliko mimi makaburi yote yaliyonizunguka hakuna rangi. Ndivyo walivyokusudia kuniua. Walikusudia kuniua, kunitoa uhai. Msikie tu msiba. Halo, uchawi upo. Okay, I think hiki ni kitu niliwahi kukiongelea. Niliwahi kuongelea hiki kitu nikasema sijawahi kuwa na mahusiano ya kufahamiana na mtumishi aliyenipa gari kabla ya siku ambayo nilienda kupewa gari. Sijawahi kuwa na mahusiano naye kwamba nina namba ya simu na nini. Ni kitu ambacho nakirudia kwa of course hata ukiingia YouTube utajua, kwa sababu kwenye ile video siku ambayo unapewa gari utaona kila kitu kiko wazi, hakuna kitu ambacho kinajificha. Na kama ilivyo kawaida, waimbaji tunapokea mialiko kutoka kwa watumishi wengi tofauti tofauti, na yule ni moja kati ya watumishi wa Mungu ambao mimi nimemuona nakuwa mdogo sana, mdogo sana. Aliwahi kuja Mwanza nafikiri kwenye viwanja vya Furahisha nikiwa mdogo. Kwa hiyo sio mtu ambaye naweza kusema oh, mimi ni mtu naweza kupay attention kuangalia huyu huduma yake ikoje, huyu anafanyaje kazi na nini, kwa sababu tunaenda kwenye mialiko maeneo mengi sana. Kitu ambacho baadaye when I began my walk with God, nilipoanza kumtafuta Mungu, kusikia sauti yake kwa habari ya mambo yangu, kuna vitu vingine akaanza kunifunulia na kunionesha na kunifundisha kwa habari ya vitu kama hivyo ambavyo ni makosa ambayo yamefanyika na watumishi wengi kwa sababu ya pattern tulioikuta, kwa maana ya kwamba daftari tulilolipokea kutoka kwa wale waliotutangulia ndio hilo tuliendelea kuandika kutokea kwao. Kwa hiyo sikuwahi kumfahamu kabla, kwa maana ya kwamba tunafahamiana au ni rafiki yangu na nini. Kwa hiyo ilikuwa tu nimeenda na ilikuwa ni surprise ya pale kwa pale, na nikapewa zawadi ya gari, ambayo kupewa kwangu zawadi ya gari kulikuwa ni kitu ambacho of course kiliwashtua watu wengi. To me it was a shock mtu kukupa zawadi ya gari, lakini sikuwa naona kama ina ubaya kwa sababu mmoja. Yesu alipozaliwa mamajusi walimletea zawadi. Kwa hiyo sikuwa naona okay, ina shida gani? Haina shida yoyote. Na nikawa nasikia ndani ya mioyo ya watu ambao wamekuwa wananichukia miaka yote wakiwa wanaombea ubaya. So tangu kupewa kwa hiyo zawadi, ni kama masikio ya watu yalikuwa yanasubiri yasikie gari imemfanya nini. Kafa, kapinduka, kuna kitu chochote ambacho alilipia gharama kwa sababu ya kupewa gari. Mtu anakupaje gari bure bure kwenye kipindi na majira kama haya ambayo watu babu zetu na mababa zetu wamekufa hawajawahi kununua gari? We nani? So kwenye kichwa changu na ufahamu wangu nilikuwa najua kabisa ya kwamba okay, wanachokitumainia watu au wanachokisubiri watu kutoka kwenye hii zawadi ya gari definitely ni kitu kibaya, especially maadui zangu, of which huwezi jua katika kundi la maadui na marafiki, huwezi jua marafiki ni wapi, kwa sababu maadui ndio huwa wana kelele sana kuliko marafiki. Okay? So nilikuwa nategemea vitu kama hivyo, kwa maana ya kwamba kutegemea watu, kutegemea kitu kibaya kinipate baada ya hicho. Sikuongelea ukoona mahali popote naongelea, lakini nilikuwa najua kabisa automatically kuna kitu watu wanategemea kinipate, kuna kitu watu wanakisubiri. Of course baadaye Roho wa Mungu kuna vitu alinifunulia nikajua, Mungu akitupa neema tutavizungumzia. Ndio baada ya muda kupita, siku moja wakati naomba, Mungu akanisemesha kitu. Na moja kati ya kitu alichonisemesha aliniambia usiendeshe hii gari. Watu wa rohoni wanaelewa, watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Watu wa rohoni wanaelewa, watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Narudia tena, watu wa rohoni wanaelewa, watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Aliponiambia usiendeshe tena hii gari, tulisumbuana. Kwa maana ya kwamba Mungu anakupa instructions, anakupa maelezo, ila bado unaendelea kuhisi ni kama Mungu hujaniambia hiki kitu bwana, sio wewe uliyesema. Kwa hiyo nikaendelea kuwa mbishi. Nikawa naitoa, naendesha, natoka, naenda supermarket, nafanya nini na nini. So maelezo yakarudi kwa mara ya pili, don't drive. Nikasema okay. Then ikatokea wakati mmoja kuna rafiki yangu nafikiri alikuwa na harusi, akaniazima gari. Nikamwambia gari ipo, shika. Akachukua akaenda. Alipoirudisha ile gari usiku wa siku hiyo, wakati naomba Mungu akaniambia Goodluck, Gari nimesema usiendeshe, na sio tu kuiendesha, hata kumpa mtu mwingine aendeshe usiendeshe. Now, Mungu akikuelekeza kitu, hahitaji kujieleza kwa nini anakwambia. Okay? Hahitaji kukwambia kwa nini anakwambia. Napozungumza na wewe hapa, najua kuna wale manabii wa Facebook, najua kuna wale watumishi wa YouTube, najua kuna wale watu waongo ambao wanakataga hiki kipande, wanaanza kuhubiri tulisema, tulisema, tulisema. Hiki ndicho aliambiwa lakini hakutaka na nini. Nimeona taarifa nyingi sana za uongo, nyingi sana kipindi hicho. Of course niliona mpaka watu wengine wanasema Goodluck anatumia madawa ya kulevya. Kipindi ambacho mimi na uwezo wa kukaa ndani siku 7 sijatoka. Na unakutana na mtu anaandika hivyo. Ndio kipindi ambacho niliona watu wanasema Goodluck amekufa. Of course taarifa za msiba zilikuja mara 3. So baada ya maelekezo hayo nikatii. Sasa okay, Mungu hiki ndicho ulichokisema, whatever you say I will do. Kile utakisema Mungu ndicho nitakachokifanya. Nakumbuka kuna mwimbaji mmoja tulikuwa naye Kigoma kwenye mwaliko. Na wakati tunazungumza nilimshirikisha. Sitamtaja jina lake hapa, lakini anajua wakati huu anatazama hii interview anafahamu nilimshirikisha hiki kitu. Tukaomba pamoja, akaniambia Mungu akubariki hivyo. So tukaendelea. Sikuambiwa niguse ile gari kabisa. Kwamba hii gari usiguse. Na wakati Mungu amenisemesha hivyo, I say, na uwezo wa kumuelewa Yona wakati Mungu anamwambia nenda Ninawi, yeye anakimbilia Tarshishi. Nilikuwa nasumbuana sana na Mungu. Kwa maana ya kwamba nitafika sasa nitaiwasha. Nawasha sasa, Mungu sijaiendesha ila si nimeiwasha. Injini itakufa hii. Unaona? So nikawa naiwasha. Nikiwa najua okay, Mungu ametoa instruction sasa hivi. Amenipa instruction nisiendeshe. Huwezi jua baadaye atanipa instruction gani, mimi sijui. Kwa maelekezo atakayonipa baadaye, unakuja kunipa Mungu, ukija kunipa maelekezo mengine afu engine imekufa nianze tena kutibu engine. So nikawa naiwasha. Naiwasha naendelea. Naendelea na vitu vingine, naendelea na maombi. Of course, ndio kipindi hicho nilifungua ofisi ya Asante Youth Ministries kwa ajili ya kusaidia watoto, watu wanaishi kwenye mazingira magumu. Ndio kipindi hicho ambacho tulikuwa na fellowships, tunahudumia watu tofauti tofauti ambao wanakuja kwa ajili ya kushiriki, na nikawa nafundisha at the same time. Hicho ni kwa wakati mwingine of course tutakutana kwa ajili ya kuzungumza vitu kama hivi ambavyo ni kwa utukufu wa Mungu. Ndio kipindi hicho hicho. Kwa ile gari nikawa sio mtu ambaye na interest nayo. Naendelea na kuomba, naendelea kufanya huduma kwenye maeneo mengine. Wakati huo huo ndani yangu naendelea kumtafuta Mungu na kumuuliza Mungu kwa habari ya huduma yangu na maisha yangu. Sijui kama unanielewa. Now, mara nyingi watu wanafikiri mwimbaji kutoa nyimbo, sawa, eh? Ni kwa sababu amepata. Au wanafikiri labda mwimbaji kupata kuwa na wimbo ni pale ambapo kuna kitu ambacho anakuwa amekitoa kwa Mungu, sasa kama kisima kina flow au kisima kimekauka. Hapana. Hiki kitu Roho Mtakatifu nisaidie. Sikiliza. Waimbaji wa secular wanapata wapi nyimbo? Waimbaji wa secular au wanaoimba nyimbo za kidunia, nyimbo wanazipata wapi? Mungu anapomuumba mtu huwa anampa zawadi. Sijui kama unanielewa. Mungu anampa zawadi. Ile zawadi ndio inayozalisha vitu, ndio kipawa chake. Kwa hiyo kuzalisha nyimbo mimi kwangu ni neema. Trust me when I tell you this. Mimi nina neema ya nyimbo. Na uwezo wa kuimba nyimbo asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi, mchana, jioni, nyimbo mpya, nyimbo mpya, nyimbo mpya, kwa sababu ya neema ambayo nimebeba. Na kuimba huko nyimbo hakumaanishi kwamba hizi nyimbo ulizoziimba, si umenielewa, ni Mungu amekupa. Ni kipawa. Ndio maana leo hii una uwezo wa kukuta watu wanaenda kwenye matamasha ya kusifu na kuabudu, wanakutana na nyimbo, wanakutana na waimbaji, nyimbo imebamba, nyimbo imehit. Unakuwa unasema hii nyimbo huyu mtu Mungu amemuinua, kumbe hapana, ni juhudi na kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani yake. So hakuna mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kuchukua au kukausha kisima cha nyimbo. Vipawa vya Mungu havina majuto. Mungu akikupa amekupa. Ndio maana tukimwangalia shetani tunaona kama shetani ana nguvu hivi. No, vile ambavyo alikuwa navyo, viko vitu ambavyo aliondoka navyo. There is a level of wisdom, kuna kiwango cha hekima ambacho huyu kiumbe aliondoka nacho. Kwa mtu ukisikia anakwambia oh, umenyonywa. Nao maneno haya haya naomba watu wawe wanafuatilia nani anayasema.
Okay? Ukisikia mtu anakuambia huyu mtu alikuwa na roho wa Mungu, sasa hivi hana roho wa Mungu. Huyu mtu alikuwa ana nyota, sasa hivi hana nyota. Mfuatilie miaka 5 nyuma alikuwa anasema nini kuhusu mimi. Usikurupuke tu kumsupport. Nenda fuatilia nyuma. Utagundua kwamba watu hawa ndio watu walikuwa wanasema mimi ni agent wa kuzimu. Utagundua kwamba watu hawa ndio watu wale wale walikuwa wanasema nyimbo zangu ni za kidunia, sio za kimungu. Utagundua ndio watu wale wale ambao walikuwa wanazungumza wanasema okay, wewe bora uimbe bongo flava kwa sababu muziki wa injili sio muziki wako. Ndio watu wale wale. Sasa ikiwa ni watu wale wale, mbona wanabadili maneno? Kwa nini wanabadili maneno? Wanabadili maneno kwa sababu ndani yao chuki yao imewasukuma kuzungumza na kubuni vitu ambavyo wanajua vitayafurahisha masikio ya watu. Haiwezekani jana umesema mimi ni mtumishi ambaye natumika na kuzimu, alafu leo useme mimi nilikuwa na roho wa Mungu, roho wa Mungu akaniacha. Roho wa Mungu aliyeniacha ni yupi, na wakati mimi ulisema naimba nyimbo za kuzimu? Roho yupi wa Mungu aliyeniacha? You spoke it. Ni wewe ulisema kwamba mimi sifai, mimi nikiimba naimba nyimbo za kidunia. Wewe huyo huyo unakuja kubadili maneno, unasema sasa hivi roho wa Mungu amemwacha, nyota yake imechukuliwa. Kwa hiyo sasa hivi anapoimba anaimba nyimbo ambazo hazina mashiko wala watu hawamfuatilii. Hivi vitu ni vikubwa kupita namna ambavyo watu wanaweza kufikiria. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hii neema, amenipa ruhusa ya kuongea. Nisingeongea, mimi siongeagi. Mnaweza kuongea mkazunguka nje ya nyumba yangu, mnapiga honi, mnapiga madebe, zungumza zungumza, sizungumzagi. Nakaa kimya. Naongea kwa sababu Mungu amenipa neema na kibali cha kuzungumza. Najua majira na wakati ambao Mungu amenipa. Kwa naelewa. Nilipokuwa natoa nyimbo katika kipindi hicho na msimu huo, nimeshazungumza hapa nikasema hivi, sikuwa naipromote kokote wala sikuwa naenda radio yoyote. Kwa hiyo Goodluck yule unayemjua ambaye angeenda radio hii, TV hii kujitangaza, sio huyo tena. Sikuwa naenda kujitangaza popote. In fact, nilikuwa napigiwa simu nyingi sana za interview, nielezee wimbo mpya. Sikuwa naongea. Nilipokuwa nikitoa nyimbo, nilikuwa natoa nyimbo ambazo naweka tu YouTube na kaa kimya. Kwa nini? Kwa sababu hizo nyimbo hazikuwa nyimbo kwa ajili ya mimi na watu, zilikuwa nyimbo kwa ajili ya mimi na Mungu. Na kitu kilichofuata ndio kulitokea season za misiba. Okay? Kulitokea season za misiba, vilitokea vipindi vya misiba, na hivi vipindi vya misiba vilitokea mara tatu. Kwa maana ya kwamba kulitangazika habari ya Goodluck amefariki mara tatu. Na najua tafsiri ya zote. Napozungumza na wewe sasa hivi najua tafsiri ya zote. Kwa hata walioandika wao hawajui, kwa sababu hawaelewi katika ulimwengu wa kiroho vitu vinafanyaje kazi, lakini mimi najua kwa roho wa Mungu, najua ya kwamba kila kitu kilichokuwa kinafanyika kilikuwa kinafanyika kwa sababu zipi. Okay? So baada ya kuwa nimezuiwa hiyo, ikatokea season ya kwanza ya kutangazwa msiba, Goodluck amekufa. Nao utangazwaji huo wa msiba ulikuwa ni kwa ajili ya Mungu kunificha, kunihifadhi, kuniondoa kwenye rada, kunitoa kwenye eneo ambalo nitaacha kuhangaika, nitaacha kutengeneza mazingira ya kujitafutia utukufu wangu mwenyewe. Ilikuwa ni kunitoa kwenye rada kipindi cha kwanza. Kwa msiba wa kwanza ulipotangazwa kwamba Goodluck amekufa, ilikuwa ni ili watu wapokee taarifa. Kwa hata mtu akitaka kukualika kwenye mkutano, linakuja wazo amekufa. Sio kama unanielewa. Kilikuwa ni kipindi ambacho wanaonidai walikuwa wanidai, nao wadai walikuwa wanilipi. That's the season. Kipindi ambacho nilikuwa sijui nikwambieje, yani nilikuwa na uwezo kwa sababu kipindi hicho nilikuwa bado najitafuta. Yani bado najitafuta, sema Mungu, labda nifanye hivi, Mungu bado nifanye hivi. Kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume anasema hivi, ili wamtafute Mungu sawa, japo kwa kupapasa papasa wakamuone, japo awi mbali na kila mmoja wetu. Kwa ndio hicho kipindi unatafuta, unasema Mungu, au nifanye hiki. Mungu, au kusudi lako ni hiki, au kusudi lako ni hili, au kusudi lako ni hili. Nakumbuka nikawa nafanya majaribio. Na majaribio niliyokuwa nayafanya, nilikuwa nafanya majaribio ya kutaka kujua nimesimama wapi na Mungu. Sio watu, Mungu. Sasa hiyo watu nimesha wazima data. Sifikiri kuhusu mtu yoyote sasa hiyo. Namtafuta Mungu kwa maana ya kwamba Mungu, mimi na wewe sasa. So napima. Kwa hiyo nikawa naachia nyimbo. Nikiachia nyimbo nasikilizia. Hii nyimbo Unaachia, unalala, asubuhi unaingia, unaangalia, unakuta okay, nyimbo iko vile vile. Now, najua neema ambayo nimebeba.
Kwa maana ya hakuna chochote kilichobadilika.
Hakuna movement, hakuna nini. Neema ambayo nimebeba najua kuna wakati ambao nilikuwa nikiachia nyimbo, yani nilikuwa na uwezo wa kuachia nyimbo hata kama nimefanya collab na mtu kwenye channel yake na hajulikani, sihitaji kujitangaza, hiyo nyimbo inaenda. Nilikuwa na uwezo wa kumwandikia mtu nyimbo, yani na uwezo wa kumwandikia mtu nyimbo, ni mwimbaji wa kidunia, nikimwandikia kwa sababu ya neema niliyobeba, nikimpa huyu mtu nyimbo, hahitaji kusema mimi ndio nimeandika, nyimbo inahit. Kwa hiyo sasa nimefika sehemu Mungu amenificha na sijui kwa nini amenificha. Wakati huo amenificha day by day, ni encounters tu. Nikilala ni maono, nikilala ni ndoto, kiu ya maombi, kiu ya kufunga, vitu vinaendelea hapo. At the same time Mungu amenibariki, kuna sustenance ya uchumi nzuri kabisa. Kwa maana ya kwamba kuna watu ambao Mungu amewaweka ambao wanasupport maisha yangu. Siendi kwenye mialiko, siendi kokote, niko ndani, lakini napata hela ya kula, napata pesa ya kuweka mafuta kwenye gari, napata nafasi ya kwenda studio kurekodi, everything is fine. Kila kitu kiko sawa. At the same time, wakati huo hivi vitu vyote vinaendelea, ndio wakati ambao huku watu wametangaza msiba kwa mara ya kwanza. Na walipotangaza msiba kwa mara ya kwanza, kilikuwa ni kitu cha Mungu kunificha. Nakumbuka kuna encounter moja niliona, nikawa nazungumza na rafiki yangu mmoja, ni mtumishi wa Mungu. Nikamwambia, mtumishi, kuna kitu nimeona. Akaniambia, umeona nini? Nikamwambia, nimeona niko katikati ya makaburi, ni kama nchi ya waliokufa, ni kama bonde la uvuli wa mauti, na niko huko natembea natembea, lakini niliko mimi makaburi yote yaliyonizunguka hakuna rangi, ila naona kuna njia, na hii njia ninayoiona, hiki kitu ninachokisema, sio kama unanielewa. Kuna watu wa mitandao watakichukua, watakata, wataedit hii part na waseme habari wanazotaka kusema. Okay? So I'm being very careful kwa sababu najua mahali ambapo duniani tumefikia. Kila mtu yuko tayari kusema uongo, naoni ni shida. Watu wanasema tu uongo, mpaka watumishi wa Mungu wengine anasema uongo na anaona ni sawa. Hawajui consequences za kinywa kinachosema uongo. So nikaona hayo maono na nilipoona yale maono nikamshirikisha. Akaniambia, sikiliza, tuendelee kuomba. So tukaendelea kuomba. Na wakati huo tunaona maono kama hayo, tumeendelea na vitu kama hivyo. Ndio kipindi ambacho vita ilikuwa kubwa sana kwenye ulimwengu wa kiroho. Katika ulimwengu wa kimwili hamna mtu anakutafuta. Hakuna mtu anakupigia simu. Hakuna mtu ambaye sijui kama unanielewa. Na Mungu, yani sijui ilifika sehemu nikilala usiku ndoto zinazokuja sio za kawaida. Vitu vya kila namna ambavyo naona, vitu ambavyo na uwezo wa kuja hapa wakati tunafundisha, naweza kuja kufundisha kitu labda kwenye fellowship ile ambapo tunafundisha, naweza kufundisha kitu kwenye fellowship, nikiingia labda kwenye mtandao nakutana na watumishi wa Mungu wakubwa zaidi ya wanne wanaongelea kitu kile kile ambacho mimi nimekifundisha kwenye fellowship yangu. Vitu vya ajabu. Na ndio kipindi hicho hicho najua kabisa katika ulimwengu wa kiroho unaona vitu vya kila namna. Mbwa wanakuja katika ulimwengu wa kiroho, unakuta mbwa wamekuzunguka. Mbwa wamekuzunguka wengi wengi kupita unavyoweza kueleza. Na kwa watu wa kawaida wanasema sasa hivi nikikwambia Mungu akanisemesha, sasa umesemeshwa na Mungu, kwa sababu tunaishi kwenye kizazi ambacho kila mtu anachukulia mambo ya kiroho ni utani. Ni utani, unatania. No, kwangu mimi it's life, ni uhai, ni maisha. So nikaanza kuona hivi vitu, ilikuwa ni battle katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa kiroho, na nilijua baadaye kwa sababu Roho wa Mungu alikuja kunieleza kwa habari hiyo. Aliniambia kilichofanya nisikupe ruhusa ya kuendesha hii gari ni kwa sababu kuna watu walitaka kukuua. Walitaka kukuua. And kitu alichokusudia kukuua kwacho, na kuwa makini na hiki ninachokisema, sijasema nabii mkuu ndiye alitaka kuniua. Uwe makini. Kwa mtu ambaye amefuatilia hii interview kuanzia mwanzo ataelewa. Kuna watu walitaka kukuua. Walijaribu namna nyingine zozote, wakashindwa. So walitaka wakuue. Namna gani walitaka wakuue? Moja kati ya safari ambazo ungekuwa nazo ukiwa unaendesha hii gari, wangekumaliza hapo, alafu kesi ingeenda mahali ambapo ulipewa gari. Now, kwa watu ambao wanaelewa mambo ya rohoni, sio kila mtu aga anajua anachoelekezwa. Wakati fulani mganga wa kienyeji anaweza kumuelekeza mtu akamwambia, sawa, Nenda kalale na mbuzi au kalale na kuku. Mtu akaenda kulala na kuku na hajui kwa nini amepewa hayo maelezo. Mtu anaweza akaambiwa, hata mtumishi wa Mungu kabisa ambaye ni mtumishi wa Mungu kwa mambo ya kiroho, akaambiwa mtafute fulani mpe sadaka na asijue kwa nini anampa sadaka. Kwa niliposikia okay, Mungu so aliniambia hivi kwa sababu hii, nikaelewa okay. Nikauliza Mungu, nani alitaka kuniua? Hakuniambia wala sikupata taarifa ya huyo aliyetaka kuniua wakati huo. So nikaendelea. Lakini issue ilikuwa ni watu wasikie msiba.